Matendo makubwa anayofanya Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ni yanagusa karibia baadhi ya watu wengi sana nchini Tanzania na nje ya nchi. Na leo pembeni yangu hapa niko na mtume na askofu pia Bethania. Atatueleza sasa yeye maisha yake yameguswa vipi pamoja na matendo makubwa ambayo anafanya kwa jamii. Yeye sasa kama mtume na askofu atuambie alishawahi kuona labda kuna nabii mkuu wa namna hii anaweza kufanya matendo makubwa kama haya au sasa mimi sitaki kuwa mwongeaji sana na kukutanisha naye hapa, atajielezea na atajitambulisha kwa undani zaidi, umfahamu yeye ni nani. Mtume na askofu, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru Watanzania na washukuru na nyinyi waandishi na watangazaji.
Ndio. Ndio.
Niwape hongera sana kwa kazi yenu nzuri mnaoifanya.
Ndio.
Kwa majina yangu mimi ninaitwa Mtume na Askofu Bethania Simon Mpembwa. Ninaongoza kanisa la Neema ya Kitume au Apostolic Grace Church kwa lugha ya wageni, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu taifa ya Baraza la Mitume na Manabii, lakini pia ni mwanaharakati wa masuala ya amani katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninaposimama hapa nina makusudi makuu kama matatu hivi. Moja ni kuelezea umoja wetu ambao tumeuanzisha, umoja wa maaskofu na wachungaji wanaomkubali na kumwamini Baba Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie. Hilo ni dhumuni la kwanza, lakini pili ni kwa ajili ya kumpongeza, lakini pia kuzidi kuuelezea umma, kwa sababu binadamu ana tabia ya kusahau, kuelezea umma kazi kubwa ambayo anaifanya Baba Nabii Mkuu, hasa kipindi hiki cha uamsho wa Injili ya kinabii Tanzania ambayo inafanya kazi sasa hivi, na mengine mengi mbalimbali ambayo nitayaeleza mbele ya jamii. Hayo ndio makusudi makubwa ambayo ninayo kwa siku ya leo. Kwa hiyo dhumuni la kwanza ambalo nilieleze, baada ya kuona kwamba mitume, manabii, maaskofu, wachungaji na watu aina mbalimbali wapo ambao wanampinga baba yetu Nabii Mkuu GeorDavie, na wengi wanamkubali baba yetu Nabii Mkuu GeorDavie, na kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa anaenda. Hata mimi nimekuwa naenda, hata tarehe 22 mwezi wa 10 2023 nilikuwa pale kwa ajili ya kumpongeza, kumpa zawadi baba yetu Nabii Mkuu. Kwa hiyo baada ya kuwa maaskofu wengi tumekuwa tunamkubali, lakini hakuna chombo cha kutuunganisha. Kwa bahati nzuri Mungu akampa maono mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop Willy Akio. Bishop Willy Akio akapata mzigo kwenye moyo wake kwamba ni vizuri maaskofu na wachungaji tuwe na umoja wetu. Kwa ule umoja tukaanza kutafutana, baadaye tukaandaa grupu la kwenye WhatsApp na tunawasiliana pale chini ya balozi Nabii Sekela, dada yetu na kiongozi wetu ambaye ni mwakilishi wa Nabii Mkuu. Kwa hiyo tumekuwa hivyo. Sasa kwa hatua ya sasa hivi tumefanikiwa kabisa kutengeneza uongozi. Kuna uongozi ambao upo tumeweka ambao ni wa awali. Wa kwanza ambaye ni mwenyekiti wetu ni Bishop Akio, yeye ndio mwenyekiti wetu na ambaye alipata maono haya kutuleta karibu sisi watoto wa Nabii Mkuu. Lakini pia kuna makamo wake. Makamo wake anatokea nchi jirani ya Kenya, anaitwa George Bosire. George Bosire yuko pale Nairobi na tulishapata muda wa kukutana. Lakini kuna Bishop Muhina. Bishop Muhina yeye anaishi Dar es Salaam, lakini yeye ndiyo katibu wetu mkuu, ndio katibu mkuu, na mimi ninayeongea mbele zako Mtume na Bishop Bethania Simon Mpembwa, Mimi ni msaidizi wake. Kwa hiyo mimi niko hapa nikiwa na kiongozi wangu pia ambaye ni Bishop Muhina, na mimi niko chini yake katika kumsaidia majukumu mbalimbali kuhakikisha umoja wetu unaimarika. Umoja wetu unaimarika. Lakini kuna makamo, nitaka nimsahau kidogo, anaitwa Nyagabona. Huyu ni makamo wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti chini ya Bishop wa Kioo, yeye yuko pale mkoa wa Mara. Kwa hiyo tunazidi kutanuka na wachungaji wanakuja kujiunga na tunawaingiza kwenye grupu letu, tunawasajili, wanakuwa wenzetu. Lakini kubwa, lazima uwe umemwamini nabii mkuu, unampenda na unaweza kutembea pamoja naye. Sisi tuliomkubali siku nyingi tokea miaka ya 2003, 2005, 2000 hasa na kuja na 9 ndio nilianza kuwa naenda kule. Sikuwa naenda kama mchungaji, lakini nilikuwa tu najimix wakati wako tuko kwenye madhabahu ya huku upande wa pili kabla ya kuhamia upande wa nyuma kule. Nimekuwa pale. Kwa hiyo tumekuwa hivyo, na zaidi sana kwa hii miaka ya karibuni ndio nimekuwa in deep sana na nabii mkuu, na mpaka sasa hivi uhusiano wangu ni mzuri sana. Watu wengi hawamjui nabii mkuu, wanamjua kinje, hawamjui kindani, hawajui ufalme uliokaa ndani yake, na wanaongea tu lakini hawamjui. Sisi watoto wake ndio tuna jukumu la kudadavua na kutafsiri neema na uwezo ulio ndani ya nabii mkuu na jinsi ambavyo Mungu anamtumia katika kizazi hiki na kuwasaidia wale wasiojua, aidha kwa ujinga wao ama itikadi zao ama kutokuelewa kwao ama namna yote ya kasumba. Unajua watu wana interest. Kwa hiyo sisi watoto wake tuliopo Dar es Salaam na mikoa mbalimbali ndani na nje ya nchi, kazi yetu sisi ni kufafanua na kueleza ile dhima ama kusudio halisi la nabii mkuu, na ndio maana tumeunda umoja huu ili kwamba tuungane, na kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha tunamtafsiri, kwa sababu watu wanatafsiri potofu, wanatafsiri potofu juu ya baba yetu nabii mkuu, na hiyo ijulikane wazi, watu bado hawajafunuliwa, kwa sababu ukisoma Biblia kuna levo za kufunuliwa kumjua mtu wa Mungu ama mtu aliyotumwa na Mungu kwenu. Kwa mfano, yule mwanamke aliyekutana na Yesu pale kwenye kisima, wakaongea na Yesu. Mwanzoni alikuwa anamuona Yesu kama ni kijana ambaye anataka kumapproach na atakuwa mpenzi wake. Mwanzoni alimuona hivyo, lakini kadri walivyozidi kuongea, kadri alivyozidi kumsikiliza na kumfuatilia, baadaye akamwambia kwamba nyinyi Wayahudi na sisi Wasamaria hatuchangamani. Maona sasa hatuchangamani. Walivyozidi kuulizana zaidi, ndipo ambapo akamtambua akasema, naona wewe ni nabii. Lakini mwanzo alimuona kama ni buzi anataka kulichuna, lakini baadaye akamuona, naona wewe ni nabii. Kwa hiyo ni level ya pili ya kuweza kumtambua mtu. Lakini level nyingine kabisa alimtambua kama ni Masihi, alimtambua kama ni Masihi, yeye ndiyo Kristo, na baadaye akaenda kumuhubiri kwenye kijiji chake, kijiji kile kile, kijiji kile kile wanafunzi wake Yesu walienda nunua chakula na wakarudi na chakula, lakini hawakuweza kushuhudia mtu yoyote wala kumleta mtu kwa Yesu. Lakini mwanamke Msamaria alienda shuhudia kwamba huyu ni mwana wa Mungu, na akaleta kijiji kizima kwa Yesu Kristo, na watu wakamjua Yesu Kristo. Hii maana yake nini? Watu wengi wanamuelezea nabii mkuu ama wanamfahamu kinje, bado hawajafunuliwa kile ambacho kiko ndani yake. Kwa hiyo hili jukumu la kuzidi kuwafunulia watu na kutafsiri na kueleza na kuyasimamia yale ambayo baba yetu nabii mkuu Mheshimiwa Balozi GeorDavie anayo, ni jukumu letu sisi watoto wake ambao tumetapakaa nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, East Africa na dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu amegusa maisha ya watu kwa injili ya tofauti sana, ambayo ni injili ya uamsho wa kinabii katika nchi yetu na dunia nzima.
Sasa labda hapo hapo kuna mtu anatamani kufahamu. Kwanza ongeleni kwa kuanzisha umoja huu kwa ajili ya kutangaza matendo mema anayofanya Nabii Mkuu Dr.
Asante sana.
GeorDavie.
Yes.
Mtu anaweza akajiuliza ilikuwaje ikawa rahisi hivyo? Tunaona kuna baadhi ya viongozi hapo wanatoka nchi jirani, mfano Kenya, wengine nchi tofauti tofauti. Ilikuwaje mpaka mkakutana kwa pamoja mkaona acha tufanye jambo hili kwa ajili ya kumsupport Nabii Mkuu Dr. GeorDavie?
Okay.
Ndio.
Kama nilivyomaliza kusema pale mwanzoni, tulikuwa kila mmoja anamkubali, anamwamini Baba Nabii Mkuu GeorDavie kama yeye, tunaenda tu tunakutana pale. Lakini aliyopata maono haya ni mtumishi wa Mungu Bishop Akio, ambao yeye ndo akaona atuunganishe sasa kiwe ni kama chombo kwa ajili ya kuendeleza kutafsiri maono ya baba yetu Nabii Mkuu GeorDavie. Bado tunaendelea kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja ana dhehebu lake, ni maaskofu na wachungaji wa makanisa mbalimbali, kila mmoja tuko hivyo, lakini wote tumeamua kwenda down na tumezalika pale kiroho wengine, na yeye ni baba yetu wa kiroho na ni zaidi ya baba wa sala ya toba. Unajua wazee wetu walituongoza sala ya toba, lakini wakati mwingine ile maana ya ubaba haipo. Kwa hiyo baba ni yule ambaye unashiriki ile neema yake au matamko yake, na unaona yanakupa nguvu ya kusonga mbele. Unaona ilifika mahala mimi mwenyewe katika utumishi huu wengi hawapendai kuongea, lakini nilikuwa kama ninalegea ama kuna wakati unafika mahala mtumishi unakata tamaa. Utumishi ni vita. Unapambana adui na adui naye anapiga na wewe unapiga. Kwa hiyo kuna wakati unajiona kabisa kama unashindwa, lakini mimi kama askofu na mtume nilipoenda pale aliniwekea mikono, akanitamkia matamko, nikaamini. Na niliporudi kanisani kwangu kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika, ambavyo naamini ni mkono wa Mungu kupitia Mheshimiwa Baba Nabii Mkuu. Nafikiri hilo nimejibu.
Mtazamaji, umejibu vyema sana. Mtazamaji, kuna neno moja aliongea askofu hapa na mtume, amekwambia kwamba alihisi kupungukiwa nguvu, lakini alipofika katika nyumba matamko ngurumo ya upako, alijazwa nguvu upya. Hata aliporejea sasa kwenye madhabahu yake aliona kuna baadhi ya vitu vinabadilika. Waweke watu wazi ambao labda wanakuwa hawayaamini sasa matendo wengi wanayaamini, hawa wachache sasa waliopo ambao hawayaamini matendo makubwa ambayo anafanya Nabii Dr. GeorDavie. Hebu waeleze hapa.
Yeah. Mi nataka niwaeleze kwa ushahidi kwanza wa mimi mwenyewe nianzie. Ya wengi najua baba kuna vitu anavifanya katika jamii, nitaeleza hapo mbele mpaka serikali imeona na imefanya kitu kwa njia moja ama nyingine. Mimi mwenyewe ilifika mahala kwa sababu mbalimbali za kihuduma pale kwenye huduma, mimi kama kiongozi mkuu niliingia deni. Niliingia deni kwa ajili ya kupambana kulipa lile deni. Kwa asilimia kubwa nimelipa, lakini baada ya kwenda kuombewa kule kuna mtu alijitokeza, ilikuwa kama milioni 8 hivi na nusu. Akajitokeza yule mtu na akasema kwamba hiyo pesa ambayo imebakia mimi nitatoa sehemu yake. Kwa jambo la kwanza nikashangaa, baada kama wiki mbili hivi, baada kama wiki mbili kutoka kwa nabii mkuu, acha hii ya juzi tulienda ya mwezi wa 10, nyuma kule mwanzo wa mwaka huu, akasema mimi nitalipa shilingi 1,500,000 mara ya kwanza.
Ndio.
Lakini ikatokea tena mwingine mtu tu nikamwambia, nikamshirikisha kwa kawaida tu ikamgusa. Baadaye akasema kwamba mimi nitalipa shilingi 700,000 na mwingine na mwingine. Kwa hiyo utaona lile deni kwa asilimia kubwa limepungua, ambalo lilikuwa linanikosesha nini? Amani. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi najua ni ile nguvu ya ufalme ambayo imekuwa inatumika na nabii mkuu kutoka pale kwenye madhabahu ya matamko, kutoka moyoni mwake, kutokea mbinguni, na mimi ikaniangalia, ambapo kwangu mimi hii naona ni faida kubwa, na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunazidi kwenda, tunasonga mbele. Tuna maono ya, kwa sababu tuna kiwanja cha kanisa pale ya kujenga kanisa letu. Tukafanya changizo huku na kule na nini hivi na vile, mpaka hivi ninavyoongea watu wanaendelea kuchangia, hata kama si kwa ukubwa kivile, lakini ninaona ule mkono wa nabii mkuu bado unanifuatilia, kwa sababu ilifika mahala waumini kama walikuwa wamekata tamaa hivi. Unajua mambo ya pesa, ukiwa unaongea mara kwa mara na nini hivi na vile, hasa makanisa yetu kama kama sisi wengine. Kwa mfano, mi kanisa langu siwezi kulifananisha moja kwa moja kwa sababu naendelea kujifunza. Baba pale nabii mkuu ninaona watu wamefunguka sana. Unajua ilifika mahala nabii mkuu alisema hivi, leo mmekuja kunipa zawadi, mimi nataka niende nyumbani nikapumzike. Nikapumzike, nasikia mmekuja na zawadi na nini vile vile. Hizo zawadi zenu nafikiri nende nazo tu, mtanipa tu muda mwingine kitu kingine, sio lazima zawadi. Unajua kanisa zima liliinuka likasema hapana baba, na nini nataka kukupa zawadi? Watu wanapambana ili watoe. Sasa tunajifunza mambo mengi. Kumbe mtu unavotoa hivi ndivyo ambavyo Mungu pia anakukumbuka na watu wanazidi kutamani kutoa.
Unapokea.
Lakini wewe ni shahidi na wengine wote ni shahidi. Baba akiguswa kama nabii, aelekezwi na mtu, afundishwi na mtu wala nini, akiguswa kumsaidia mtu yoyote kwa namna yoyote, yeye anachokifanya tu anatamka. Unaona kanisa zima linaamka na linaanza kushangilia, yani wanafurahia. Ingekuwa ni roho ile ya udini, unajua wengi wanashikwa na udini na udhehebu. Ingekuwa ni roho ya udini, ungekuta waumini wangekuwa wananyongea au hawana amani au hawana furaha. Lakini pale aje mtu yoyote pale, wamekuja Waislamu, mashehe tena, wamekuja wasanii, wamekuja watu wa kada mbalimbali, wale wadada wa Shivers, wanaitwa Shivers, wamekuja pale waje Chuga Boys, na watu aina mbalimbali, na nitawaelezea wote hapo mbele kidogo. Lakini wamekuja watu wa aina mbalimbali mpaka wamekuja magereza ambayo ni pati ya taasisi ya serikali, ni taasisi ya serikali, wamekuja pale wamesapotiwa. Wamekuja watu wa aina mbalimbali, wamekuja mamisi, wamekuja pale wamesapotiwa, wamekuja watu wa kawaida tu mmoja mmoja, watu wa madhehebu mengine ya kilokole, yasiyo ya kilokole, wamekuja pale wamepewa pikipiki, wapo waliopewa bajaji, watu wapo waliopewa magari ndio usiseme, wapo waliojengewa nyumba, hata waumini wake wengi tu, wapo waliopewa vitu vya aina mbalimbali. Ni mtu ambaye baba anaweka legacy katika maisha ambayo sio ya kawaida. Sasa sisi ambao ni watoto wake, ni jukumu letu hii vitu havifi. Yaani ukizungumzia kwa mfano lile soko la Samunge, vile vitu havipotei, yani vipo kwenye kichwa na hata vikitaka kupotea tutavirudisha milioni 100 iliyotolewa pale na wakasapotiwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika soko lile. Ilikuwa ni baraka sana. Sijaona na sidhani kama itatokea mtumishi mwingine ambaye atatokea kuwa anasapoti serikali, anasapoti raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiwango kile na raia wa East Africa pamoja na dunia nzima kwa ujumla, sio kiroho tu lakini kiroho na kimwili pia, kwa ambapo kimsingi ndiyo kazi ya Yesu Kristo ambayo pia alikuwa anaifanya. Sasa kuna mambo ambayo watu wanashindwa kuelewa. Baba, upeo aliopewa ni wachache sana kumwelewa. Upeo aliopewa ni watu wachache kumwelewa, yaani ufahamu. Kwenye maisha kuna kitu tunaweza kukiita ufahamlika. Kwenye Ukristo kuna kitu tunaweza kukiita ufahamlika. Ufahamlika ni levels za ufahamu wa kimungu, yani umefunguka ufahamu wa kimungu kwako kwa kiwango gani. Kwa mfano, kuna lugha ya mtoto mdogo kutokana na ufahamu wake, kuna lugha ya kijana, kuna lugha ya mtu mzima, alafu kuna lugha ya juu ya kiungu. Sasa tafsiri na lugha ya kiungu na uwezo wa kiungu uko ndani ya nabii mkuu. Kwenye uponyaji ndio usiseme, kwa sababu mfano mdogo, nilikuwepo pale tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2023. Baba alisema tu watu ambao vizazi vyao vinawaka moto, nasikia kuna waka moto kwenye uzazi. Aliwaita tu pale watu wakaja, wamama, mabinti wenye changamoto kwenye uzazi, wakaja wakae, kwa sababu ni ana nguvu ile ya ufalme, wakawa wanaanguka, wanatetemeka, wamwangalii na nini hivi na vile. Baba alitamka neno moja kwamba kuanzia hivi sasa nimewafungua na wote mko free. Watu wote wakaamka pale. Yaani hiyo ilikuwa ni ajabu.
Wakaamka kwa neno hili moja.
Moja.
Sasa of course miaka yote Mungu amekuwa anamtumia kwa viwango vya juu sana, na watu wengine wanasema kwenye Upentekoste huu mtu anavyoendelea kuzeeka nguvu ya Mungu labda inapungua anavyoendelea kuwa na umri mkubwa. Baba sasa hivi anaenda katika hali ya kimwili kwenye utu uzima. Ungetegemea labda nguvu yake ingekuwa inapungua, lakini inazidi kuongezeka siku ya siku, siku ya siku, nguvu yake iko vile vile, haichuji. Lakini sasa yeye ameadvance sio tu kwenye kutoa mapepo na kuwafungua watu, sasa ameadvance mpaka kurelease vitu vya kimwili kwa watu wote. Habagui, hachagui, kwa sababu mtu ambaye anasema namwamini Yesu Kristo lazima uishi maisha ya Yesu Kristo. Mi pale tumeenda pale tumekutana na watu aina mbalimbali. Kwa mfano, walokole wengi wanaosema tumeokoka, tunampenda Mungu, sisi ndio tuna Mungu, sisi ndio tunamjua sana Mungu, tumejaa maandiko. Wamejaa maandiko, lakini hata hawayafahamu, hata hawayaishi. Kwa mfano, wamekuwa wengine wanampiga vita. Ndio maana sasa hivi tumeandaa umoja wetu kwa ajili na sisi kujipanga vizuri. Wamekuwa wanampiga vita, wanamrushia maneno ya kila aina, lakini ukiwaangalia kichwani kuna changamoto ya kiakili, lakini rohoni pia unakuta ni empty, ama ni kama ma spiritual baby ambao wanapambana kujua ukweli halisi wa Mungu, kwa sababu kwenye Methali ndani ya Biblia 16:22 inasema ufahamu ni chemchemu ya uzima kwake alionao, lakini kufundishwa na wajinga ni upotevu wao. Sasa watu hawana ufahamu, na unapokosa ufahamu, Biblia inasema watu wangu, yani watu wa Mungu waliowaumba Mungu, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Biblia ingine inasema watu wangu wanaangamizwa na kupotea kwa kukosa masomo, kwa sababu maarifa yanakuja kwa kile unachosikia, unachofundishwa. Ndio maana kama mitume, manabii, maaskofu, wachungaji na wowote hata walei wangejua, wangejinyenyekesha chini ya nabii mkuu ili kupokea ule ufahamu ukawasaidia katika kazi ya Mungu. Kwa mfano, pale kuna wamama wale wanaojiuza wanaitwa kule, ndio jina maarufu kwa kule Arusha. Mimi niko hapa Dar.
Shivers.
Wanaitwa Shivers, Shivers. Unajua watu wanamuongelea baba vibaya, hawajajua ufalme uliokaa ndani yake. Hawajajua ile nguvu ya approach ya Mungu kwa kipindi hiki, na hasa katika uamsho huu wa injili ya kinabii ambayo baba nabii mkuu amekuja nayo. Unajua kuna uamsho ulitokea pale Marekani, Upentekoste ule na nini na nini, ukatokea ule uamsho. Lakini kuna uamsho ambao ulitokea hapa Tanzania kule Igare, kule Igare Mbeya kule. Sasa hivi uamsho ambao Mungu anatembea nao katika nchi yetu Afrika na dunia nzima ni injili ya uamsho wa kinabii, na hiyo amefunuliwa baba yetu nabii mkuu, na hiyo ndio tunatembea nayo na tunamuona Mungu katika hiyo. Sasa watu wanahitaji ufahamu, wajue kupokea. Sasa kwa mfano wale wadada wa Shivers, nisisahau, watu wengi waliongea, angalia, wameenda pale makahaba, wameenda hivi kwenye madhabahu hivi na vile, maneno chungu nzima. Niliona mara ya kwanza na nikaiongelea kwenye vyombo vingine pia. Lakini watu hawajamjua baba, bado hawajafunuliwa. Wale watu walienda pale kama 42. Na baba watu hawasikilizi maneno yake yote. Alisema hawa watu balozi pamoja na makardinali na viongozi wangu wengine wafuatilieni. Wale watu wakawa wanafuatiliwa, wamejengwa kila kitu na nini hivi na vile. Katika wale watu wengi wanaenda na mtazamo hasi. Wanafikiria baba yuko pale tu kwamba kazi yake ni kugawa hela tu basi, hivyo tu basi. Lakini baba ana approach kubwa sana ya namna ya kubadilisha watu mpaka wawe binadamu bora. Nimeenda mi pale nimeona katika wale watu walioenda 42, katika wale watu 42 walioenda baada ya kufanyiwa usaili na wote ambao wameamua kuacha matendo yasiyofaa, sasa watulie na Mungu, walikuja onekana 13. Na hao 13 baba kwa kuridhia kwamba hawa wameamua kumkubali Mungu wa ngurumo ya upako apigae ngurumo, Nilikuwepo pale mimi tarehe 22 mwezi wa 10, baba aliwapa mitaji milioni milioni. Wakati anatoa mitaji pale, ghafla kumbe wengine walikuwa wako kule nyuma. Wakatokea baba na mimi hivi na vile, baba nibadilika, mimi sijarudia tena hivi na vile na nini, lakini wale walikuwa hawajaja katika yale mafundisho ya kuwafanya waishi kama binadamu wazuri na zile roho ziwatoke, kwa sababu anatoa roho kwa namna nyingi, sio aina moja tu ya kutoa roho. Kwa hiyo walivyokuja wakawa wanalia, baba na mimi usiniache nini. Sasa kwa sababu walikuwa hawajapitia kwa ile daraja, na baba ana upendo mkubwa sana, naye aliwapa pale hela, aliwapa hela, aliwapa hela, aliwapa hela. Lakini kivyo vyote vile unaona baba anaishi kwa ajili ya wengine ili kuhakikisha wafurahie kuishi vizuri katika dunia hii, wasipate tabu. Lakini wetu wanasema tu yule anawadhamini makahaba, jambo ambalo sio kweli. Haya, kuna wale wengine walienda pale, wale nani, wale mamisi walienda pale, walivyoenda pale wakajieleza. Yule dada ambaye amekuwa anawasimamia wale mamisi akajieleza, wale mamisi wenyewe wakajieleza hivi na vile na kadhalika na nini na nini. Yule dada anayewasimamia mamisi wale na kuwaongoza na kuwalipa, unaona aliongea mpaka analia kwa uchungu, anatamani, yani anatamani ile neema ya Mungu iliyopo ndani ya madhabahu pale yote iwe ndani yake, lakini kwa upendo wa baba, jinsi ambavyo anawa approach hawa watu, wanafika pale mtu analia tu, yani mtu analia tu. Sasa analia kwa nini? Anaona huku kwingine nimekataliwa, wapendwa wamenikataa, watu wote wamenikataa. Sasa wanakimbilia wapi? Wanakimbilia kwa nabii mkuu, kwa sababu hawa wanaosema wana Mungu, baadhi ya walokole wengi wanawakataa, wanaona hawa hawafai, hawa ni wa mapepo, hawa ni wa mashetani, hawa ni wa kuzimu na kadhalika. Wakati Yesu ambaye ndio mwalimu wetu alisema hivi, aliye mdhaifu ndo anahitaji nani? Tabibu. Na yule anayejiona sio mdhaifu hahitaji tabibu. Sasa ukiangalia approach ya nabii mkuu ndio ile ambayo ya Yesu. Yesu alikuwa anakaa na makahaba, alikuwa anakaa na walevi, alikuwa anawaita watu aina mbalimbali, anakaa nao, anaongea nao. Wale mafarisayo, na siku hizi tuna mafarisayo wa kisasa au mafarisayo wa kiroho. Wale mafarisayo wakaanza kusema, angalia rafiki zake ni watoza ushuru huyu, angalia huyu hapa anakaa na makahaba. Unajua alikuja mwanamke mmoja kahaba, akawa anampaka Yesu, alichukua ile perfume yake akaivunja kile kichupa akamimina kwenye utosi wake, kwenye nywele zake, akaa anampaka Yesu kwenye miguu, akasema angalia, angekuwa mtu wa Mungu hata asingeshindwa kujua kama huyu ni kahaba, huyu sio mtu wa Mungu, huyu sio nabii. Lakini Yesu akaambia huyu amefanya jambo jema kushinda nyinyi. Na ndio maana Biblia inasema makahaba, wazinzi, majambazi watawatangulia mafarisayo wa kisasa kuingia katika ufalme wa Mungu kushinda hawa wanaojizania kwa